Pata CAF akija kutoa statistics zao, Madunduka atakuwa chini, sita kwa juu yao.
Asante baba. Asante.
Hii nafasi yetu ya tatu ni kubwa kuliko yao.
Asante.
Yaani ukipanga kama kwenye msimamo wanakuwa wangapi na nyinyi mtakuwa wangapi?
Nafasi,
Kwa mahesabu yako kichekeche.
ngoja nikwambie kitu kimoja, Isaa Dede, chumvi ya mawe. Nafasi ya tatu kwenye group stage ni tofauti na nafasi ya mwisho kwenye group stage.
Asante.
Nafasi ya mwisho kwenye group stage wanapewa alama 5 kwenye group stage. Nafasi ya tatu wanapewa alama 10.
Nusu yake kabisa.
Chukua alama 10 za Yanga, chukua na alama 5 za Simba. Simba wanajumlishiwa na alama zake 33. Simba ataporomoka kwenye viwango vya CAF.
Asante.
Kutoka nafasi ya 5 anaweza kaenda mpaka 9 mpaka 10 huko, kushuka chini huko. Kamkumbe kamkumbe huko. Yanga atapanda kwenye viwango vya CAF vya ubora kutokana na group stage ya msimu huu. Lakini sisi tumetimiza malengo yetu.
Asante.
Shekhe, Yanga Afrika tumekubaliana kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwamba malengo ya Yanga msimu huu tuingie group stage tena, na ndio timu pekee kutoka Tanzania kufanya consistency.
Ndio.
Si unanielewa hapo kwenye hiyo lugha ya kigeni?
Mwendelezo, mwendelezo.
Yaani mwendelezo wa kuingia group stage mara tatu mfululizo ya CAF Champions League. Nani kafanya nchi?
Lakini wao wenyewe
Achana na lakini, kwenye malengo yetu ya msimu huu ya Yanga lipi halijatimia mpaka dakika hii? Tuambieni nyie, ambapo sasa hivi tumshike injinia turuke naye.
Asante. Yuko wapi?
Mtajie lengo la Yanga ambalo halijatimia, au tuambie wachezaji wa Yanga kwamba nyie tumewapa majukumu msimu huu, hamjatimiza jukumu letu.
Lengo mmetimiza, lakini watani zenu wanasema kwa maana wao wakati wanafanya vizuri nyinyi mlikuwa labda mnaishia hivyo makundi.
Si sasa hivyo ni vilabu Dede, vilabu viwili tofauti.
Wao wanavyofanya vibaya, wewe hujafanikiwa kwenda robo finali.
Wale wamezoea kudanganywa, hawaelewi. Mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini, mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini. Sisi tu katika timu zinaandaliwa duniani zenye grafu ya kupanda, ya kwanza ni Yanga duniani.
Eh?
Nisikilize, kwani so wewe kamkumbe, njoo hapa, usiongelee huko kabana pua, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mpisheni aje, mpisheni aje.
Anasemaje? Anasemaje?
Haya, tulia kwanza.
Anasemaje? Anasemaje?
Unaona uoni? Mbona kama kipofu?
Mimi naona fresh.
Unaona?
Usiwaze.
Hem, toa hiyo miwani.
Naona fresh. Yes.
Unaona?
Yes.
Haya, tulia. Haya, tulia.
Mpe vitu, mpe vitu.
Haya, tulia, weka mkumbe. Katika timu dunia, tulia basi yule darasa.
Wewe unaujua wakati ushatolewa. Hebu angalia kikosi cha jana.
Katika timu duniani zina mwendelezo katika progress. Ya kwanza ni Yanga. La kwanza, timu gani imefuzu CAF Champions League kwa mara tatu mfululizo?
Jibu sasa.
Simba.
Nitakupiga banzi usipojibu kweli. Mimi sinaga masiara kwenye shughuli hizi.
Simba. Hamna, sio hapa sikiliza.
Haya, Simba imefuzu mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani? Taja.
Sikiliza kwanza. Sikiliza.
Taja.
Nisikilize.
Umeataka.
Taja. Hebu nisikilize.
Usimtibue, umeatulia.
Nisikilize kwanza.
Timu gani imefuzu CAF Champions League mara tatu mfululizo nchi hii?
Nakwambia vipi?
Yanga, Yanga, Yanga.
Nisikilize. Nisikilize.
Jibu swali.
Ni Yanga.
Ni Yanga.
Sikiliza.
Haya, tulia.
Nisikilize.
Umejibu sahi, tulia basi. Si tunaendelea?
Nisikilize kwanza.
Tulia sasa ule darasa, tulia. Kwenye progress.
Hizo ni
Sisi tunaondoka ya tatu mfululizo. Malengo ya Yanga msimu huu yalikuwa nini?
malengo gani?
Ya Yanga kwenye CAF Champions League.
Hamna lengo lolote.
Hatukuwa na lengo.
Hamna.
Wewe ulikuwepo kwenye vikao vyetu.
Sio kwamba tuondoke.
Oya, mwibeni, mwibeni, mwibeni huko nyuma, mchomoe, mchomoe. Mwibe, mwibe, mchomoe, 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 mchomoe. Ishini nayo huko. Watu kamkumbe kabisa madunduka. Umenielewa? Hawa watu madunduka ni watu kamkumbe. Malizani ni nayo huko. Zibeni tobo la pili pale juu. Shekhe, progress yetu sisi inakuwa baada ya maandalizi ya uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said. Kesho kutwa tunajenga uwanja wetu Yanga. Progress yao mpaka leo tajiri anauliza transformation imefikia wapi? Sisi hakuna mtu anayetuuliza. Ndio kwanza tajiri amesema tuko phase namba 1, phase namba 2, uwanja unashuka. Miaka yetu miwili mitatu mbele tuna dimba letu pale Jangwani.
Asante.
Hawa viongozi tunataka kuwaheshimu na kuwapa tena moyo wa kuendelea kututumikia sisi watu wa Yanga. Leo katika timu za Tanzania Yanga imeingia makundi mara tatu mfululizo. Mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, rais wa Yanga, atatuambia malengo ya Yanga mwakani yatakuwa yapi kwenye CAF Champions League ili tumhukumu.
Malengo ya mwaka huu Rais kasema jamani, twendeni taratibu. Mtoto anapokuwa anaanza kwanza kukaa, akitoka kukaa atatambaa, akitoka kutambaa atasimama, atatembea, alafu akitoka kutembea atakimbia, ndo ataenda kusoma na maisha mengine yaendelee.
Yanga sasa hivi yuko hatua gani?
Yanga sasa hivi tuko Kwa kama ni mtoto sasa hivi tunatambaa mdogo mdogo, hatuna haraka.
kama mtoto.
Tukianza kusimama dede Champions League mtakuja kutuheshimu.
Ndugu zenu nao wapo hatua gani?
Ndugu zetu ni kamkumbe, ni kama unamjua mtoto mwenye mtindio wa ubongo. Yaani anakuwa lakini anakuwa kama kichaa. Mara anaenda mara anarudi, mara anaenda mara anarudi. Mara kaingia robo, mara akaisha makundi, mara mwaka huu kaisha hatua ya mtoano ile ya chini chini ile kule. Saizi makundi.